Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Ijumaa nzuri. Helena, leo tutaongelea kuna baadhi ya wafanyakazi wa ndani. Kuna baadhi ya wafanyakazi wa ndani, Helena, wana vituko. Yaani wana vituko, utasema yule mtoto ambaye anatambaa hawabebeki. Kuna baadhi ya mfanyakazi unakuta unaishi naye kama unaishi na ndugu yako, unaishi na mfanyakazi kama unaishi na mdogo wako uliozaliwa naye tumbo moja au na mwanao. Lakini mfanyakazi unakuta na kufanyia vituko mpaka unashindwa kumuelewa, hivi huyu mfanyakazi wangu au mke mwenzangu? Mfanyakazi unamuelekeza hivi, yeye anafanya hivi. Anajua kwamba akiamka asubuhi anatakiwa asafishe ndani, anatakiwa aoshe vyombo, kama kuna mtoto mdogo amkorogee uji. Lakini unakuta mfanyakazi mwingine, Helena, analala mpaka ukamwamshe. Unakuta mfanyakazi mwingine unamsaidia kazi, tena unamwambia kabisa kazi hii fanya, hii usifanye. Kuna mwingine unakuta anakaa na mfanyakazi lakini unakuta chakula cha mumewe anapika mwenyewe. Anaambia ninunulie vitu tu niwekee hapo, anapika yeye. Lakini bibi yule anachokifanya nakwambia ndo anampanda kichwani yule bosi sasa. Yaani yeye ndo anakuwa bosi, bosi anakuwa mfanyakazi. Mara mwingine unakuta anatoa maneno pale nyumbani anapeleka nyumba za jirani. Jana tulikula hivi. Jana nakwambia nimemsikia bosi wangu anagombana na mkewe. Yaani kifupi wanakuwa yani vivuruge.
Kweli hao watu wapo, baadhi yao, sio wote wapo kweli.
Mm. Mm.
Kusema kweli vitu na kwa sio ustaarabu.
Mm.
Umeona tena sio vitu vizuri. Na kuna wengine wanakuwa kabisa hadi wagombanishi.
Mm.
Hasa inakuwa sio vitu vizuri. Utakuta analelewa vizuri tu, labda ana urafiki nje jirani, aenda kusema kule wanamnyanyasa, sijui yeye anasubiri tu hela yake ikiisha aondoke kwao, kumbe wanamlea vizuri. Na kuna baadhi ya watu wengine wanafanya sehemu kazi, hawamshi usiku usiku. Kuna baadhi ya watu wengine kule utakuta wanaamsha mtu usiku, utakuta mwingine anaishi na yule mfanyakazi kama ndugu yake, hata wewe hujui.
Mm.
Anaishi naye vizuri mpaka mtu anajua, wewe umefanya kazi yako, yani muda kipindi kile anataka ashaondoka kwao. Sasa mtu akija pale anakuuliza, mbona upo mwenyewe, ndugu yako yuko wapi?
Mm.
Wewe sasa unasema yule mfanyakazi kaondoka kwao, umeona?
Mm.
Ehe, hivyo. Na kuna baadhi tena watu wengine Dasnati, mimi kuna sehemu kule Matitu kwetu kwa nakaa. Kuna nyumba hiyo wafanyakazi wana sare yao kama wanafunzi wa chekechea. Sasa wewe umempata bosi, unavaa nguo unayoitaka. Yeye akienda kununua nguo na wewe anakununulia.
Anakununulia,
Ehe. Alafu yeye kama kuna nguo yote ndani nzuri anakupa uvae. Yaani ehe.
anakupa uvae, yani anataka yani hataki kutenganisha yani kati yako wewe na watoto wake, eh?
Uwe huru. Eh, yaani unakuwa kabisa upo huru, utakuta unavaa nguo yoyote unayoitaka wewe. Sasa kuna baadhi ya sehemu nyingine mfanyakazi anavaa yani uniform zile za kazini. Utakuta wanashonewa ile ya magauni yale kama watoto wa chekechea, unajua magauni yale ya draft draft. Ndio hiyo ile nyumba pale ndio wafanyakazi kwa shonewa vile. Hata sasa mimi nilikuwa nashangaa kwani wale kana ndio kuja kupata ndio kuja kuambiwa kama yule nini wale ni wafanyakazi. Umeona?
Mm.
Sasa umepata sehemu nzuri unalelewa vizuri, basi jishikilie, ila mnakuwa shukrani hamuna. Tena hamuna kabisa.
Mtu mpaka anatoa nguo yake ndani anakupa wewe uivae.
Mm.
Bosi anatoa nguo ndani anakwambia bwana vaa hii. Wewe unajua kainunua shilingi ngapi? Eh? Lakini bado mtu anakuthamini. Basi anapokuthamini basi thaminika. Lakini kuna baadhi ya wafanyakazi kikweli, nyinyi mnapenda kulalamika, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi hawana, Elena, shukrani. Hawabebeki hata uwafanyeje. Alafu sasa wafanyakazi ambao wanaishigi na mabosi vizuri ndo hawakai ile sehemu.
Mm.
Wakikuta sehemu ngumu ndo wanakomaa. Wanateseka. Kuna wafanyakazi huwezi kuanika nguo kamba moja na watoto wa bosi au na bosi zako.
Mm.
Mfanyakazi ana kamba yake peke yake anaanika nguo. Mfanyakazi chakula anatakiwa paka mabosi washibe, ndio wewe unatakiwa ule. Lakini sasa unakuta wewe unakaa unakula chakula ambacho bosi wako anakula, tena muda mwingine meza moja au mmekaa wote sehemu moja mnapiga stori mnakula.
Basi waheshimu. Kuna mtu anafanya kazi Elena, mshahara mpaka miezi 5, miezi 6 hajapewa, anaambiwa tunakuwekea. Tunakuwekea. Na siku ya kupokea hela zake anapewa zote. Alafu kuna watu hawalipwi mshahara. Mwe mnawathamini watu jamani ambao wanakaa na nyinyi vizuri. Yaani kuna bosi unakuta mpaka labda mfanyakazi akitaka kwenda kwao wanamfungashia vitu. Anampa nguo, atamnunulia sukari, atamnunulia mafuta, atamnunulia kimpelekee mama. Kumbe ndo anamfukuza. Akaenda kwenda kuolewa.
Yaani kwanza arudi tena. Arudi, yaani unamwekea kila kitu asema baadaye arudi. Arudi tena ndipo ndo unamfukuza kabisa arudi.
Akaenda kula anaenda kuolewa. Inakuwa jamani sio ustaarabu. Wafanyakazi wengi wanapenda kulalamika, lakini kiukweli kabisa kuna baadhi ya wafanyakazi hawana shukrani. Kuna mabosi wanaishi na wafanyakazi wao kama ndugu zao. Amempa uhuru wote wa nyumbani. Anakula anachokitaka, analala sehemu nzuri. Unakuta wafanyakazi wengine wanalala jikoni. Yaani nyumba ipo lakini analazwa jikoni. Yaani kuna bosi akwambia huwezi kulala na watoto wangu sehemu moja. We kama nani ulale na watoto wangu? Lakini mfanyakazi unapewa nafasi mpaka unalala chumbani na watoto wa bosi. Kwanza unapata muda wa kucheza mpaka na watoto wa bosi. Kuna
Na chengine unakuta kuna baadhi ya wafanyakazi unakuta unakaa na bosi wako, yaani unakuta yule bosi hata watoto wake akikuta, yaani yule kuna dada, si unajua ile dada ile kuna dada wa kazi yule.
Kuna ile dada ya kazi, kuna ile dada ya kawaida.
Ehe. Utakuta hadi yule bosi anakataza, anaambia kabisa na msimuite hivyo huyo dada yenu eh. Umeona eh, au fanya kazi na kitu, maana kuna watoto wengine hawana adabu, wanamuita vile vile. Umeona? Ila utakuta mnani bosi mwingine anamkataza kabisa mwanae, huyu dada yako sio mfanyakazi wako. Sio nini?
Au muite mama mdogo.
Eh, au muite mama mdogo. Yaani wanaishi na nyinyi vizuri ila ndio hivyo hawabebeki. Utakuta anaishi naye vizuri. Yeye akitoka nje nyumba za jirani, maana tunakuta mabosi wengi sana kwa wapo busy na mambo yao.
Unakuta wengine wanaenda kazini. Yaani kwa afa hata kama yupo mabosi wengine wafuatilii.
Wapo busy basi yeye nakwambia anataka kuunganisha mashoga mashoga. Yaani yule bosi yeye kafika pale anapokaa pale. Pale anapokaa pale karibuni hata miaka 4 kakaa. Yeye nakwambia anafika leo tu. Kesho nakwambia majirani yote wanamjua.
Kazoeleka na kila mtu.
Kama yeye mwenyewe bosi tu yule mwenyewe yule bosi. Afanyaje? Hataki mazoea mazoea na watu wengine. Haya wewe nani? Unaanza nakwambia, yani unaleta uswahili wa nyumbani kwenu.
Mcheshi unakuwa.
Ukikataza bosi alikwambia bwana, mbona unakuwa una nini huko nje? Akitoka tu pale ndo kuwasema kwa majirani. Mwenzenu hataki ninakuja huku napiga story na nyinyi. Hivi na hivi pale unaweka kama ugombanishi fulani, umeona? Mwisho siku wale watakuwa wanamsema ubaya yule bosi, yani yule ana mashauzi analinga, kisa ile nyumba itakuwa ile, umeona?
Nyumba gofu.
Kwa baadhi ya wafanyakazi huwa mna shukrani, mkibebwa bebekeni. Yaani kuna baadhi ya watu hata umfanyie kitu bado. Bado kabisa aliziki.
Mtu mpaka anafikia kipindi anakulea kama ndugu yake, lakini bado hutaki kuelewa. Kuna mabosi Elena unakuta mpaka anampeleka shule mfanyakazi wake, anampeleka tuition akasome. Yaani anataki kumtenga yani. Yaani anamweka kama familia, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi kudadeki hawaelewi kitu. Unakuta mama akimtuma anaenda haraka haraka. Bosi mwanaume, yani mama akimtuma aendi, mwanaume akimtuma anawahi. Yaani kiasi kwamba yeye anamheshimu bosi mwanaume kuliko bosi mwanamke. Sasa hiyo inakuwa si ustaarabu. Sasa pale ndo anapotengenezaga mwanamke afikirie kuna nini? Kumbe hamna kitu, ni ujeuri wake tu. Mnapoishi na watu vizuri, kufanya kazi, kazi yoyote ni kazi, ili mradi unapata riziki, unaendesha maisha yako. Kwa sababu pale unafanya kazi mama yako nakuta kijijini anakutegemea wewe. Kuna fanya kazi unapata mshahara 50,000 kwa mwezi, 60,000, lakini hiyo lazima umzingatie pia na mama yako. Kuna bosi mwingine mfanyakazi, yani ule mshahara wako hausiki nao, anakulipa mshahara, nguo anakununulia, mafuta anakununulia, perfume anakununulia, na mshahara anakulipa Elena. Hakukati hata shilingi 100 yako.
Na kuna mwingine hadi ukiumwa, utakuta hadi ukiumwa yeye gharama za kwake mwenyewe.
Anakupeleka hospitali.
Utakuta sikukuu mwingine Dasnati anaenda anunuliwa hadi nguo, anapelekwa saluni, yani hata mgeni akija haumjui huyu ndio mfanyakazi.
Ananunuliwa mpaka nguo, viatu. Yaani labda akwambie kwamba huyu ni msichana wangu wa kazi. Hivi hivi wewe utajua tu ni familia.
Yani mtu anakaa na wewe vizuri. Na utakuta mwingine Dasnati mtu kama hivyo, siona anakaa naye mtu vizuri, sikukuu ananunuliwa nguo, na hata bila siku ya sikukuu ananunuliwa nguo, anapelekwa saluni, anakaa vizuri. Basi wale vizuri wale watoto wale bosi wako, ule bosi akishaondoka tu, watoto nakwambia nakula masingi mpaka wanatamata mama wao asiende kazini.
Watoto wanakula masingi mpaka wanakoma.
Yaani nakwambia unavolia unavowalea utafikiri ule bosi anakutesa, wakati unaishi nao vizuri, ukiwa na shida bosi anakusaidia. Kwa baadhi ya watu jamani, muwe wastaarabu. Vitu vingine vya kufanya napaswa vitu vizuri kusema kweli.
Mtoto anakuambia dada, dada njaa inaniuma. Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Subiri mama yako arudi. Alafu sasa kuna wengine wanakuwa wakali. Yaani mtoto anashindwa kusema hata kwa nani, kwa mama yake kwamba labda hivi na hivi, kwa mtoto anakuwa anaogopa.
Mwingine Dasnati utakuta mtoto upo chooni kabisa, kaenda kupupu, waki tupunguze kama maneno. Kaenda kupupu.
Enda kujisaidia.
Unaambiwa mtoto kule anamuita dada tayari nakuja, yupo kwenye TV. Mtoto atachuchumaa yule mpaka atasimama. Si unajua kuchuchumaa sana miguu inavyouma.
Miguu inavouma. Wewe mtu mzima unajisikiaje?
So yule mtoto unakwambia atachuchumaa mpaka atamfuata sebeni dada. Akija wewe nimekwambia uje, msheze. Mara ndo anataka kumfinya, anamfinya matakoni, anampiga.
Muda wote chooni, muda wote chooni, unakula kitu gani wewe?
Unanisumbua sumbua tu. Wewe kuna nani? Na kuna baadhi ya watu wengine unakuta mtoto kabisa anamwambia haya nawa, yeye anamwagilizia, yaani anaona kinyaa. Sasa pale umeenda kufanya kazi, pale hujaenda kwa mamako mkubwa pale.
Na wewe ulipoenda kufanya kazi mmekubaliana. Bwana, mimi nyumbani kwangu na mtoto wa mwaka na nusu. Kama uliona huwezi ungesema bwana dada, kuna wengine wanakataa. Mimi bwana kulea mtoto huyo mimi siwezi. Lakini umeambiwa kuna mtoto, na maana mtoto wa mwaka na nusu hawezi kujinawisha au miaka miwili hawezi kujinawisha.
Kweli.
Ni lazima umnawishe. Sasa unafika pale unatoka hapo mtoto anakaa chooni mpaka anakauka. Wewe uko busy na mambo yako na kutaka unachokifanya cha maana hamna. Sasa inakuwa sio ustaarabu jamani. Kuna baadhi ya wafanyakazi mabosi wenu hata hawatesi. Wanawalea kama ndugu zenu. Ila nyinyi ndio vigwagu. Nyinyi hamsikii. Mmekuwa kama ngilimiti. Sio ustaarabu jamani. Mtu sikukuwa na kuhesabia kama mwanae alokuzaa. Anatenga kabisa hela ya mfanyakazi, hii ya viatu, hii ya nini ya nini, na mshahara wako uko vile vile. Ukiumwa na kupeleka hospitali ile ambayo anaenda yeye na ni kutibiwa na watoto wake. So kwamba anakupeleka hospitali nyingine ile ile gharama pia anatoa. Wewe unataka ubebweje? Unakuwa kama kinani kiroba cha msumari, kila ukikiweka kinachoma. Ukiweka hivi kinachoma, ukiweka hivi kinachoma, inakuwa sio ustaarabu jamani. Kuna baadhi ya wafanyakazi, acheni tabia hizo.
Na kuna wengine utakuta anakwambia dada nataka niondoke nyumbani, yule bosi wake anamfungashia vitu nini, umeona? Yule bosi wake yani akijisahau tu kidogo, utakuta aenda kule chumbani kwa bosi wake anaiba hela, anaiba kama kuna kitu alikuwa anakitaka, mwingine anaiba, yani anaiba vile vitu vya bosi wake vya samani samani vile. Hasa yule mjue, hasa yule bosi hawezi akamwambia tu njoo nikague nani mabegi yako, kwanza kwa sio tabia nzuri.
Alafu anakuamini.
Aye, afu anakuamini. Umeona?
Ogopa sana mtu akikuamini kwenye maisha.
Wewe unamuibia ule mtu hela. Yaani utakuta mwingine anajua kabisa bosi wake anakaa wapi. Kwa hiyo pale anasema subiri siku niondoke nyumbani, nitakufurahisha. Utakuta pale anaenda yeye ndo anakuchukua zile hela, ana vitu vyake vya samani samani, mwenyewe cheni zake za samani nini nini, anazibeba yeye ngongo, anaenda kuvimba navyo kijijini kwao.
Kusanya viatu. Na wakati ulipomwambia unaondoka akakuandalia, akakununulia vitenge, mpelekee mama.
Na alafu sasa bosi kama bosi utakuta unaondoka, anakusindikiza mpaka kituo chenu ya mabasi mnachopandia.
Unapanda mpaka basi. Na mwingine Elena, hata nauli unaendea kwenu hautumie hela yako.
Unapanda.
Anakupa mpaka nauli ya kuendea nyumbani kwenu. Tena kuza ukishashuka hapo stendi kuna umbali gani? Na kama kuna hela bodaboda pia anakupa mpaka pesa ya kula njiani. Unataka mtu akulee vipi yani?
Ndio hapo. Ah, umeona anafika mpaka huko kwa ushafika kule sasa yule anaanza kuvaa vile vitu vya bosi wake vile. Si ndio kashatoka mjini?
Anavimba.
Kashavuna sasa anatumia.
Kwa hiyo kusema kweli baadhi ya watu acheni. Ujue mtu mwingine mtu anajimekimeki kuna vitu vyake. So wewe unaenda unachukua kirahisi rahisi. Alafu sasa ukiangalia mtu hajakufanyia baya lolote, hela yake utakuta kishafika tu ule mwezi, haipiti hata siku anampa hela yake. Hamna kitu kibaya ambacho chokufanyia, kwa nini wewe umfanyie mtu ubaya? Mtu hajakufanyia ubaya, kwa nini umfanyie kitu ubaya? Kama mtu hajakufanyia ubaya basi nawe usifanyie ubaya.
Mwingine unakuta kakaa tu kwa kucha zako sasa hivi zimenani, ngoja kwanza nitakupa hela kesho ukasafishe kucha. Yaani mtu anakukea ili mradi na wewe ukee familia yake. Unajua mtu anapoishi na wewe vizuri, basi nawe jitahidi kuishi naye vizuri. Ehe. So mwenzako anaishi na wewe vizuri, wewe kazi yako kumtibua tu. Wewe kazi yako kumtibua muda wote. Yaani kuna watu wanajua kuwakoroga wenzao. Hasa kama hivyo sikukukoroga, kashakubebea vitu kashaondoka navyo. Unarudi nyumbani unaenda kuangalia unakuta ndani kweupe.
Ndio.
Mtu paka leo inamuuma jamani, sasa nataka mimi nimlee vipi? Unaenda kuona unapata janaume linakuoa, limchunga ng'ombe, kazi yako kula bakola kila siku. Paka unamkumbuka bosi wako. Kuna wengine wanarudi gereza na unakuta anarudi naomba msamaha. Nisamee dada.
Na ndio ukiomba msamaha usamehe, ushajulikana wewe mwizi.
Mwizi,
Yaani watu walikuamini, yaani kisa kitu kidogo tu unapoteza uaminifu wako.
Uaminifu. Yaani halafu uaminifu ni kitu, yaani kukipoteza ni rahisi, kukirudisha ni ngumu. Yaani mtu anaishi naye lakini hakuamini.
Hakuamini yani hata kama ukienda huko, ujue maisha jinsi yalivyo. Umeona unavyoondoka pale kwa ule mtu, wewe ondoka vizuri. Ujue maisha yeye yaache tu maisha. Unaondoka pale kwa malaya, unaondoka kwetu sio na nini, ukishafika kule maisha yanabadilika, vurugu vurugu, unatamani hata kwa ule bosi wako.
Mambo magumu.
Sasa unatamani urudi na kule ukiangalia ushaharibu, unarudije?
Shabananga mambo. Na kuna watu Helena, kweli unapoongea, kuna wafanyakazi wanaenda huko wanakaa, akiona mambo magumu anarudi pale. Kuna watu mpaka wanawaozesha wafanyakazi wa ndani. Anapata mume, anaolewa na anamfanyia sherehe kabisa, wewe ukija pale hujui, kwa sababu kaishi naye vizuri. Lakini maisha yatabiriki, unayemuona leo huyu hana, kesho atakuwa nacho. Kwa hiyo hata akiolewa anakuwa anaishi kama familia. Baadaye atafuta mfanyakazi mwingine, unakuta yule anakuja pale, yani kama kwa dada yake. Anakaa hata akitaka kukaa wiki anakaa, baada ya hapo anaondoka zake kwa ajili ya kuishi naye vizuri. Kwa hiyo jamani, tuwe wastaarabu. Helena, kabla tujafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, ushauri wako kwa wafanyakazi kama hao?
Ushauri wangu kwa wafanyakazi kama hawa, hizi tabia kusema kweli waache, sio tabia nzuri, wawe waaminifu.
Ni kweli kabisa. Tunafunga kipindi chetu jamani cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka Ijumatatu. Maana leo Ijumaa. Leo Ijumaa mpaka Jumatatu Mungu akitujalia. Idi inakaribia jamani. Tuwatakie Idi njema kwa Waislamu wote. Mungu akijalia. Jumatatu tulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven. Mungu akipenda.